Juma Amiri hayupo na BiMsafwari, inshallah Mungu akijalia juma lijalo tutakuwa nao, lakini tuko na MC Sada siku ya leo kuangalia ndoa, majukumu ya mwanamume, majukumu ya mwanamke, tufanyeje tuziimarishe.
Asante sana Rashid Abdalla na Lulu Hassan kwa kunikaribisha kwenye jukwaa hili la BiMsafwari. Kwanza namtambua sana BiMsafwari kama mamangu alinilea, na nashukuru kupata nafasi hii kuwa pamoja na Mkala katika uwanja huu wa ndoa. Ndoa ni kitu kizuri na ndoa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini watu wengi wanaielewa ndoa kwa njia tofauti, ama watu wengi wanaingia katika ndoa kwa malengo au makusudio tofauti. Kuna mwingine anaolewa kwa sababu marafiki zake wote wameolewa. Kuna mwingine anaolewa kwa sababu pressure nyumbani, amefika miaka 30 hajaleta mtu. So kwanza napenda kusema kwamba kwenye ndoa ni vizuri mwanamume akupende, mwanamume apropose yeye kama kabla wewe kupropose, kwa sababu wasichana wengi siku hizi tunaona wanalazimisha wanaume, na unajua wanaume huwa wanashindwa kusema no kwa wanawake, ama naona akimwambia I'm not ready atamuudhi. So wanaume ni watu waoga sana, they are bold outside, lakini ndani ya roho huwa wanaogopa kumwambia mpenzi kwamba I'm not ready, tungoje kidogo. So unakuta pengine msichana anampush, wanaingia kwenye ndoa wakati kijana hajakuwa tayari. Na kwa ufahamu wangu ni kwamba wanawake tuna grow faster than men. Msichana wa miaka 18 anaweza kuwa mke mzuri sana, lakini kijana wa miaka 18 kuwa mume ndani ya nyumba inakuwa ni balaa. Kwa hivyo ni vizuri watu wakiwa wanataka kuingia katika ndoa wawe wamejitafuta, wamejitambua na wanataka, hawajalazimishwa na mtu. Basi mtakapoingia katika ndoa katika hali zile, huwa ni jambo zuri sana. Although watu wengine wanaingia katika ndoa kwa mambo tofauti tofauti, pengine alijaribu siku moja mimba ikaingia, tutafanyaje? Itabidi tuoane. So kama wale pengine polepole in the process watajifunza kupendana na kuweza kukaa pamoja kama mume na mke.
Na Sada, katika ile hali ya kuimarisha ndoa, tupe mambo ya wanawake wanapaswa kufanya nini ili ndoa zao zidumu?
Okay. Nikija kwa wanawake, na nataka kusema hivi, manake kuna wengine utasikia Auntie Sada anatuambia hivi, yeye anavifanya. Wacha nikwambie binti uliye pale ama mama uliolewa umebobea katika ndoa yako, wacha nikwambie, nani ashamuona kocha akiingia kwenye uwanja kucheza mpira? Lakini kocha anafundisha watu na wanashinda boli. Uongo kweli? Kweli. Kwa hivyo ninapokueleza maneno kama haya yachukue na uyajaribu ili uweze kuwa na ndoa njema. Lulu, kitu cha kwanza nitakwambia usimzoee mumeo. Usimzoee. Ati mmeoana, sijui mshamaliza miaka 10, mna vitoto, mmezoeana. Usimzoee mumeo. Maanake ukimzoea mumeo utamfanya apoe, na wanaume hawafai kupoa, sababu waume ni hunters. Kwa hivyo mwanamke unatakana kila wakati uwe mwanamke mteshiteshi, kama kujipamba na kupatiki. Manake Lulu yuko on point kila wakati. Lakini mwanamke unataka uwe mwanamke mteshiteshi, yani unakuwa mwanamke kama vile gazeti la Nairobians. Kila mtu akiliangalia anataka kusoma apate udaku. Yani unakuwa mwanamke mwenye mbwembwe. Mumeo amekaa hivi, unapita, unamchokoza kipara, unamshikashikia, unapita, ili mradi yani unamzengua zengua yule bwana. Ndio nakwambia usimzoee mumeo. Kila siku tafuta mambo mapya ya kumzengua Rashidi. Ikiwa alikuandikia ekari 3, fanya bidii aongeze na zile 6 zilizobaki, ili shamba lile la Kwale liwe lako Lulu. Kwa hivyo wanawake tusiwazoee waume zetu, tuwe kila siku tunatafuta vitu vipya vya kuweza kuspice ndoa zetu. Mara nyingi wanawake tukiwa tuko wasichana tuna date, unakuta mtu anajipamba, lipstick haimtoki, sidiria zile za vyuma za kusimamisha nyonyo, ili mradi yani mtoto wa kike yuko juu juu kwa sababu you are date. Akishapigwa pete tu, bwana akifika nyumbani anatutilia t-shirt Raila tosha.
Mume aingia nyumbani akupika, umpiga jitisha, Raila tosha. Tayari ule moto alioingia nao ushauzima. Raila tosha vipi na Rashidi tosha? Kwa hivyo mwanamke uwe vile vile ulivyokuwa ukituniwa na Rashid, ulipokuwa demu those days, jaribu sana kuweka huo moto. Mimi wanasema mwanamke ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa neema. Mwanamke anaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo mimi siamini mwanamke akiniambia Auntie Sada mimi nishazaa, mimi nina watoto. Mwanamke, wacha nikwambie Lulu, mwanamke ni mtu wa ajabu na Mungu amempa neema ya ajabu sana. Mwanamke anaweza kupika, at the same time anamwangalia mtoto juu ya meza anafanya homework. At the same time anaweza kwenda chooni anachikicha shati la mumewe, anarudi mbio jikoni anatizama mchuzi wake, anarudi anamwangalia homework. Mwanamke
Na huo si utumwa.
sio utumwa, kwa sababu
Na baada ya yote atoe mzigo.
atatoa. Mimi nakwambia, mtu asikudanganye, ni uvivu na uzembe na kusema kuwa siwezi. Lakini utakapojitolea Lulu kwamba mimi nataka kuimarisha kukaa na furaha katika ndoa yangu, utafanya. Nikuulize swali moja, unapojua waja Citizen, si unaanza kujitayarisha mapema? Kwa sababu wajua unakuja kazini. Kuna mahali watu wanakutarajia uingie upite makeup, kwa hivyo unajipanga. Na kwa nini katika ndoa tusijipange ama katika nyumba zetu?
Na upande wa wanaume sasa,
Upande wa wanaume, wanaume wengi wa sasa hivi sio wale walonituni mimi na Lulu, We bado ni mdogo sana kwangu, mimi nina umri kidogo. Wanaume wa siku hizi naweza kusema wamependa kukwepa majukumu. Kumekuwa na matatizo mengi katika relationships kwa sababu wanaume wanakataa kuchukua majukumu yote. Enzi zangu tulikuwa tukienda date, kama utaniita old fashion, lakini it worked. Tulikuwa tukienda date, my husband ambaye niko naye, he used to pay the bills. Umenielewa? Haniambii kuwa tugawanye ama hajitii bili ishakuja, jitia piga simu atoka nje, hello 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 mpaka nje, ili mradi tu yani wewe ulipe muondoke. Kwa hivyo wanaume, ningesema kwa unyenyekevu kwamba wajitahidi sana kujukumika, kwa sababu kuna vitu viwili tofauti vieleweke. Kuna mapenzi na heshima. Mapenzi na heshima. Mapenzi mahali popote, lakini heshima ni mpaka uifanyie kazi. Uongo Mkala?
Kweli.
Heshima ni mpaka uifanyie kazi. Ukitaka kuheshimiwa na mkeo ni lazima ujukumike kama baba ndani ya ile nyumba.
nisikia Mkala,
Na wewe mke
Si shangai mimi, ni vitu navifahamu, sasa vitanishangaza mimi. Siwezi kunishangaza.
na wewe mke ulipoolewa na huyu mume, manake utasikia oh, he can't do this, he can't do this. Wewe unaolewa na kondakta wa matatu, wataka kwenda kula dina Kempinski kivipi? Unajua lazima tuambiane ukweli. Mtu uliyempenda uwezo wake ni huu. Ama nasema uongo Mkala? Nenda naye kulingana na uwezo wake, kwa sababu
Lakini hawa ni ngumu kwa sababu marafiki zao wanafanyiwa. Unajua itakuwa ngumu kama anajua uwezo wa Rashidi na Mkala, lakini anakuambia kama rafiki yake alifanyiwa hivi na wewe pia ufanyie, kwa sababu
Wajua Rashid, kitu cha wazi ni kwa nini uoneshe uwezo ambao si wa kwako.
Yes.
Hiyo ni blanda ya kwanza ambayo mwanaume utaifanya. Maanake wewe leo hiyo Kempinski utakwenda mchukua mtoto wa kike umpeleke, lakini kumbe hapo hapo umekopa maapu, umekopa marafiki zako ndio ukaenda mpeleka. Kwa hivyo huna uwezo navyo. Na mtoto wa kike kama umempeleka katika sehemu hiyo ya hadhi ya juu na si hadhi yako, utachemsha. Na kumbuka utakuwa umetafuta mke ambao sio wako. Huyu ana mume wake mahali ambao ana uwezo wa kumpeleka pale.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wewe kama ni wa kibandaski, wewe mpeleke akapige chapati surwa.
Yes.
Kama si wako usipanic. Yuko msichana utampeleka atapiga chapati mbili na surwa na ataridhika na atakupenda hivyo hivyo, na hata ataingia ile changamoto ya kusema nitamsaidiaje huyu mwenzangu naye apate uwezo labda wa kama fulani na fulani na fulani. Lakini ukishapeleka kule juu, mwanamke anajua wazi hapo ndio penyewe hapo.
Oh yes.
Unaona, na kama ndio mtindo wake basi anakula kuendelea. Kama si mtindo wake anaweza kukwambia kwa nini sasa lakini umekuja kutumia mapeni mengi hivi kufanya kitu kama hichi. Pia ile inaweza kukusaidia ukaona huyu mwanamke mwekezaji, huyu mwanamke wa kufikiria kesho. Unaona? Lakini kuna mahali aliposema kwamba ino heshima ambayo mume unaitaka jukumika.
lazima uifanyie kazi.
Unaona? Sasa wanaume tunapenda sana hii kuheshimiwa, lakini mwanamke kama humfanyii lolote ni kiumbe kimoja, yani kitakushinda.
Kitakushinda, yani kivyovyote kitakushinda. Maanake kama kupatikana kwa chakula, labda ikifika jioni hata anakopa ndio tule. Labda anataka kwenda harusini mpaka aseme nitakopa dera, nitakopa leso. Yani ukimweka katika hayo mazingira, my friend, atakurudishia sumu mkali sana.
Na nataka tusaidie mabinti wa marafiki zangu wa Nairobi, manake wanakuwa na wakati mgumu wanapokuwa wanapelekwa kwa baba za wapenzi wao. Wazazi wanawahukumu kwa muonekano wao. Binti ana kucha zake nzuri, tayari baba na mama anasema huyu si mke bora. Na hawa wenyewe ni mitindo tu ambayo wameizoea. Tuwasaidieni, manake sijui wataolewa vipi, manake kila wakipelekwa wanaachwa kwa sababu ya kucha, sijui nini na hali kadhalika. Je, wazazi wana sababu ya kuangalia zaidi ya muonekano wa mwanamke, ama tu ukiona tu ujue kwamba mtoto wangu huyu aliniletea sie, ila hali hata humjui tabia zake?
Kwa kweli hapo nitasema pengine wazazi wanakosea kwa sababu kucha sio mke, poda sio mke, inakuwa yale ni marembo, mwenyewe mtu anapenda kujirembesha. Kwa hivyo tusimjaji mtoto wa kike kwa kusema ati ameletwa na kucha, kwa hivyo huyu si mke mwema. Okay? Na naweza kusupport kwa njia moja kwamba mzazi, sisemi kwamba ndio wafanye hivyo, lakini mzazi mara nyingi anajua kitu chema kwa mtoto wake. Utakuta mara nyingi mzazi akikukataza kitu ana sababu. Na imani pia Lulu na Rashid nini wazazi. Unapomkataza mtoto wako ni ile ukimwambia, kuna ule msemo wasema kwamba mtoto akililia wembe mpe, ukimkata yani kuna vitu unaweza mkataza mtoto wako kwa sababu unajua pale ni pabaya. Lakini si vyema kwa mzazi kumjaji mtoto wa kike kwa sababu ameletwa nyumbani, ana makucha, ana mawigi, useme kwamba huyu si mke. Hiyo ni makosa. Na upande mwingine
Lakini watu waambiwa ukienda kujulikana labda ukweni hufai kuvaa vile.
Lulu, ngoja niseme kitu kimoja. Kitu chenyewe ni hiki. Ukiwa unamlea mwanao, hujui unamlelea nani. Hilo lazima kama mzazi siku zote likuingia akilini. Unamlea mtoto wako hata ukawa milionea, bilionea, lakini ukawa ukijua mtoto mwisho ataishi na mtu, na huyo mtu atakayeishi naye sijui kama atakuwa bilionea ama atakuwa fukara. Kiasi ya kwamba unaweza kupata mzazi ana uwezo, lakini anawanyima fursa, anawanyima nafasi ya kuishi kistarehe. Ushaona? Kwa sababu anataka kukuequip huko utakakokwenda uweze kuishi napo.
Ukajipange,
Ushaona? Sasa wewe ujiweke kucha zako, jiweke kucha zako, pendeza, lakini uwe angalao wajua maisha kila daraja.
una
Wajua naweza kupika na kuni, mimi naweza nikapika na makaa, mimi naweza nikapika na gasi, nikapika na jiko la umeme. Kwa sababu leo na kesho huijui ya Mungu, anaweza kukutoa hapo kwenye jiko la gesi akakuleta huku kwenye kuni na kucha kucha zako hizi.
akakuleta
alafu
utashindika.
Sasa
nikimalize
Na labda pengine kwa dakika moja kumalizia tu, maanake Linsi ananiumiza masikio kusema
kwa haraka haraka.
nikimalizia ni kwamba mpende mtu jinsi alivyo. We should not pretend. Ikiwa unakwenda kwa wakwe zako, be who you are. Kwa sababu ile pretense ndio inaleta shida, Rashid. Mimi nimeletewa msichana namuona mzuri, Maria mtakatifu, ana majoho, ana manini, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Kwa hivyo ni vizuri kuwa vile ulivyo, hata ukipelekwa, lakini at least uwe na pia nguo za heshima unapokwenda kwa wakwe, lakini usijaribu kupretend unapokwenda kwa wakwe ili upendeke. Ukishaolewa utoe kucha zako, utaleta taabu.
sema kitu habari ndio hiyo, nafikiri ushauri huo umeupata.
Mimi nishapita. Nishapita mtihani.
Nasema shukran sana kwa wote waliofanikisha kipindi cha siku hii ya leo. Tukutane tena juma lijalo, Mungu akishajalia. Asante sana Sada Mkala Mwamboze, na pia ndugu yetu aliyekuja akatupa simulizi ya kwanza.
Asante, asante.
Subiri, subiri simulizi ya pili juma linalokuja. Naitwa Rashid Abdalla, ni yake mahali pema moyoni.
Kwa heri.